Akizungumza katika kikao cha ushirikiano kati ya wizara hiyo na kampuni ya Evergreen Egypt United National Company for Fisheries na Aquaculture pamoja na Sourcelink Limited ya China huko Zura, amesema ushirikiano huo umelenga kuimarisha miundombinu ya uvuvi ikiwemo ujenzi wa viwanda vya kusarifu samaki ambavyo vitasaidia kuinua uchumi wa wajasiriamali wa mazao ya baharini.
Mashirikiano haya yataleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwenye mnyororo wa thamani wa sekta ya uchumi wa bluu, sekta ya uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini hapa Zanzibar.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Evergreen ndugu Motaz Al-Mokadem amesema wameweka mkakati wa kuimarisha uvuvi kwa kutumia vifaa vya kisasa ambavyo vitaongeza uzalishaji wa mazao ya baharini na kuinua uchumi wa wananchi.
Also, we will have the logistic area, ice factory, prawn factory, to support and to help the local fish.
Tutasaidia eneo la vifaa na boti kwa wavuvi wa ndani ili kurahisisha shughuli zao.
The boat also, we will looking for the work with the boat together. We are not coming here.
Mapema Mei 17, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshuhudia utiaji saini kati ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na kampuni hizo hati ya ushirikiano wa uendeshaji wa miradi ya uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini Zanzibar. Muntari Ngoma, ZBC.